Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Lakini pia jingine ni kwamba kama ambavyo mnafahamu tayari imeshaelezwa, mchezo wetu huu kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, itakwenda kuamuliwa kwa msaada wa video assistant referee kwa maana ya VAR. Na hii ni mechi zote za hatua ya robo finali ya CAF zinaenda kuamuliwa kwa msaada wa video assistant referee. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawashukuru kwa dhati kabisa Azam TV ambao wameamua kushirikiana kwa ukaribu na CAF pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania kuhakikisha kwamba zoezi zima la uwekaji wa VAR linaenda sambamba, lakini pia zoezi zima la uendeshaji wa VAR linafanyika kwa uangalifu, lakini pia linafanyika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa faida ni kwamba huwezi kuendesha VAR kama haujapata msaada wa wenye haki za matangazo. Kwa hiyo Azam TV wamekuwa very flexible kwenye hili na wameongeza kila wanachoweza kuongeza kuhakikisha kwamba VAR inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kusiwe na changamoto yoyote, wao wakishirikiana na TFF. Na hivi sasa ambavyo tunazungumza na nyinyi, vikao mbalimbali vimekuwa vikiendelea baina ya pande zote tatu, kwa maana ya baina ya pande nne, kwa maana ya Simba, TFF, Azam TV pamoja na CAF kuhakikisha kwamba kwa kuwa VAR inafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, basi kusiwe na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo kwa hilo tunaamini kabisa kwa namna ambavyo Simba tumejipanga, kwa namna ambavyo TFF imejipanga, kwa namna ambavyo Azam TV imejipanga, tunaamini kabisa VAR itaenda kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.